Nilipojifunza mimi katika siasa za Tanzania, nilichokujifunza mimi, vyama haviendeshi kwa itikadi. Vyama vyetu vya siasa haviendeshi kwa itikadi, wala havifuati katiba, wala wapo tu kwamba mtu mmoja akisema ndio hivyo hivyo. Vyama vyote vya siasa. Lakini nahamia chama cha ACT. Chama cha ACT kina miaka 5 tangu kuanzishwa, akijafikia hatua ya kwenda kinyume na katiba hata siku moja. Ni chama ambacho ukiingia sasa hivi ina maana tunasema ile misala ya zamani, kambale nkunje bado mbichi. ACT tunaweza kuikunja ikafata maadili ya chama, itikadi, katiba. Lakini ukibaki CUF, uungu mtu ulikuwa huo huo. Ukibaki CCM, makovu ndo hayo hayo. Kwa hiyo najiunga na chama cha ACT kukipinda kabla akijaharibikiwa, lakini vyama vingine vyote vimeharibika. Nilihama CCM kutokana kuiona CCM inakwenda kinyume na haki, nikaamua kwenda katika chama cha wananchi CUF. Sasa kwenda CUF huku ndio matatizo yamekuwa makubwa zaidi. Nasema mtu mmoja hapa kwamba mimi nilikuwa mfuasi wa, najibu moja kwa moja mambo yote. Nilikuwa mfuasi wa Seif. Mimi sio mfuasi wa Seif. Mimi ni mwanasiasa mkongwe, ninajua nini maana ya siasa. Mimi nilikuwa upande wa CUF Seif nikisimamia katiba ya CUF, nikisimamia uadilifu wa viongozi wa CUF. Kitendo cha Profesa Lipumba aliyejiuzuru alafu akalazimisha kurudi katika chama, kitendo hicho niliona kwamba huyu hafai kufaa, hafai kufuatwa, si kiongozi. Na Mwalimu Nyerere kasema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Tanzania inaongozwa kama kiongozi wako, kama kichwa kitakuwa kibaya, basi mpaka miguu itakuwa mibaya. Kama mnakumbuka, Maalim Seif alifukuzwa chama kabla kesi haijaisha. Na ukimfukuza Mwalimu Seif kabla kesi haijaisha, kwamba unatufukuza sote ambao tunaamini kwamba anachokisimamia Mwalimu Seif kiko sawa sawa.